Vipi?
Safi sasa hizi.
Unaitwa nani rafiki yangu?
Mimi naitwa Selemani Abdalla aka Ndonya.
Yeah.
Yes.
Bana, nimekuona umevalia hii tu dressing yako, yani inaonyesha kabisa wewe ni shabiki ndaki ndaki wa Simba.
Yeah, mimi mshabiki wa Simba.
Yeah.
Sio kuuliza.
Ndio.
Yes.
Unaiona vipi chama lako leo?
Ah, leo ushindi kawaida. Hilo sio la kuuliza.
Yeah.
Hilo ushindi kawaida, hilo sio kuuliza kwa sababu lazima tulinde heshima yetu.
Yeah.
Hilo lazima tushinde.
Lazima mshinde.
Yes.
Umejiandaaje sasa kisaikolojia in case kama mkiwa mmekosa kushinda hapa, kwa sababu hawa jamaa nao wanapambana ili waweze kuendelea kuwepo kwenye ligi kuu, naamini wapande daraja wasishuke daraja. Kwa hiyo naamini wamekuja kupambana kiume zaidi. Wewe unasemaje kuhusiana na hii?
Wao watapambana wasishuke daraja, lakini sisi tutapambana kulinda heshima yetu, kwa sababu heshima yetu ni kubwa sana tofauti na wao. Kwa hiyo wao watapambana kulinda wasishuke daraja, ila sisi tutapambana kulinda heshima yetu. Yes.
Okay. Labda unatabiria kwamba ushindi mnaweza mkatoa bao ngapi? Kwa sababu mara ya mwisho wakati mmekutana nao mliwafunga kama goli 4 hivi. Leo mnahisi atashinda goli ngapi Simba mnyama?
Kutabiri siwezi kutabiri kwa sababu matokeo yako tofauti. Unaweza kusema goli 3 kaya goli 4, unaweza kusema goli 4 akaya goli 2. Kwa hiyo ushindi utapatikana, tena ushindi mzuri tu, kwa sababu utofauti wa Shooting na Simba utofauti mkubwa sana. Hilo inafahamika. Yes. Yeah.
Okay, fine. Issue ya nini hapa hii?
Ah, hili dude.
Yeah.
Ah, hili halina shida. Hili linapuliza bado muda wake.
Bado muda.
Ah, bado muda wake.
Uweze kupiga hapo kidogo.
Hapa.
Eh. Piga, ita wana, ita wana. Mimi nataka uite wana bwana. Waite wana. Aye. Bana, kama nilivyokuambia niko maeneo ya Chamanzi huku uwanja wa Azam Complex kwa ajili ya kushuhudia mchuano mkali leo kati ya Simba Mnyama na Ruvu Shooting. Hakikisha kwamba unacheki channel yetu ya BMTV Tanzania, vile vile una subscribe channel yetu ya BMTV Tanzania. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter @BmtvTanzania. Mimi naitwa Patrick Zakaria, nipo hapa kwa ajili ya kukupa updates zote za michezo ambazo zinaendelea maeneo.
Hizo tatu za mwisho wakashinda, wakajisaidia labda kama inaweza kuwapa nafasi ya kubaki ligi kuu. Lakini yote kwa yote sisi hatuangalii wao kwa nafasi gani. Sisi tunachoangalia mchezo wetu wa leo, sisi tushinde. Yaani sisi tunachoangalia tumetoa leo tushinde, tupate point 3, tuendelee pale tulipoishia.
Okay. Hii hali ya kuweza kushindwa hii inawaathiri vipi nyinyi kama mashabiki?
Ni mchezo wa kawaida. Fikiria miaka 4 nyuma iliyopita, miaka 4 sisi tulikuwa tunashangilia ushindi tu. Kila mwaka tumechukua bingwa mara 4 mfululizo. Umeona? Kwa hiyo ni kipindi cha ndio kipindi cha majonzi sasa. Sio miaka yote utakuwa mtu wa furaha, vipindi vinabadilika. Hatukujipanga msimu uliopita, msimu huu tumejipanga vizuri tukijua tuna kitu tutakipata, lakini mwisho wa siku umeona mechi ya juzi na Azam imetoa matumaini kabisa ya Simba kupata kikombe chochote safari hii. Lakini yote kwa yote kwa sababu ni timu yetu, na ligi bado haijaisha, lazima tumalizie ligi. Na afu tujipange kwa sababu bado tuna mashindano makubwa sana ya Super Cup, nafikiri unaelewa mwezi wa 8 tunaingia vilabu 8 vile ambavyo vya Afrika.
Yeah.
Kwa hiyo yote kwa yote tunajipanga kwa ajili ya msimu ujao na kwa ajili ya Super Cup.
Okay. Okay, fine. Una ushauri gani kwa benchi la ufundi la timu yako, kwa sababu inaonyesha hamjafanya vizuri sana mwaka huu?
Unajua kwanza tuichanganya walimu.
Yeah.
Kila mwalimu anaingia anakuwa na falsafa yake. Nafikiri kwanza uongozi wamwache kwanza Robertinho, abakie na timu hii, afu asajili yeye sasa. Kwa kama kumhukumu atamhukumu msimu ujao.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu atakuwa yeye ndo kasajili, yeye ndo kakaa na timu, kaenda pre-season yeye mwenyewe, ndo tutaweza kumhukumu. Lakini kipindi hiki mimi kwa Robertinho sio ni makosa yake, benchi la ufundi wamejitahidi kwa uwezo wao.
Yeah.
Umeona mpaka sasa hivi kuna timu kubwa Afrika Wydad ambao wamemfukuza kocha kutokana na mechi yetu na sisi na wao, umeona.
Yeah.
Kwa hiyo Simba hajacheza vibaya. Simba kuna mapungufu kidogo sana kwenye baadhi ya wachezaji, umeona Tumesafa sana safari hii.
Yeah.
Tumekosa kwanza kiungo mkabaji, yani tulikuwa hatuna. Umeona Mzamiru na Kanouté wamecheza sehemu sio sehemu zao.
Yeah.
Na wamejitahidi kwa uwezo wao, umeona. Kwa hiyo tulimsajili Sawadogo tukitegemea kwamba ni mchezaji ambaye anaweza kutusaidia, lakini Sawadogo umeona kilichotokea, majeruhi mengi, ameshindwa kuperform. Yote kwa yote, basi ila tuangalie msimu ujao.
Okay. Okay, fine. Mimi nikutakie utazamaji mwema wa mechi ya leo na niwatakie na ushindi mwema pia.
Pamoja sana.
Poa poa, shukrani.
Bana, kama nilivyokuambia bado tuko maeneo ya Chamanzi na hapa tunapiga story na mashabiki ambao wapo nje wamefika katika eneo hili kwa ajili ya kushuhudia mpambano huu dhidi ya Simba Sports Club pamoja na Ruvu Shooting siku hii ya leo, ikiwa ni NBC Premier League ambayo inaendelea ikiwa ni raundi ya 28 siku hii ya leo hapa hapa ndani ya Azam Complex Chamanzi. Jina langu ni Patrick Zakaria.